Kwa muda mrefu hajafika kwenye hizo stage. Kwa hiyo kwa kujipanga kwao nataka kuamini na wao target yao namba moja kwanza ni makundi.
Kwa hiyo wanapaswa kujidogosha kwenye hili.
Sio kujidogosha, ni kuset standard za uhalisia.
Waishi kwenye uhalisia.
Yeah.
Yes.
Kuishi kwenye uhalisia.
Kwamba bwana Mungu akisaidia makundi.
Kujidogosha, yani kujidogosha yabaki maneno ya watani wa jadi wenyewe kwa wenyewe wapigane huko. Lakini kwa mimi ninavyotazama tathmini yangu naona wakisema makundi kiuhalisia, kwa sababu preliminary na michezo miwili. Ukitoka hapo unaenda tena kucheza michezo miwili ya home and away. Then ndo unadumbukia makundi, si ndio?
Unadumbukia makundi.
Kwa hiyo kwenye hiyo michezo minne kwanza hiyo test.
Maximum 10 games maana yake za kimataifa.
Kwa hiyo hiyo minne plus sita ya makundi ni vitu vingi sana utajifunza.
Utajifunza.
Utakumbuka huyu beki akipata pressure hawezi kucheza, huyu beki akioverlap anashindwa, huyu akicheza michezo ya kitaifa anakuwa namba para, mashabiki wetu wako hivi, kumbe raha iko hivi.
Bwana huyu
Alafu next season ndo mnajua yule tunambadili. Yule pale mechi hizi acheza huyu. Sasa hivi tutamsajili yule. Kwa sababu wewe unavyocheza kuna watu unakutana nao. Si Simba alimsajili Miquissone Idisongo, si ndio?
ndo na
Walikutana na watu huko wakaona aha, kumbe wakamchukua uba mdogo.
Hii shughuli.
Kwa hiyo the same Yanga nao wakiwa wanacheza wataona huyu anatufaa. Simba tena alimsajili Chikwende, unakumbuka?
Perfect.
Aliwatoa speed kweli kweli, akaona kwa kasi hii hebu ngoja tuchukue.
Huyu tubebe.
Vitu vya namna hiyo utajifunza. Alafu then baadaye ndo nakuja kusema aha, sasa nataka kitu fulani. Baada ya kuwa ushajua weakness zako nini, ushajua uimara wako nini, ndo unaenda. Kwa hicho ninachoweza kusema. Lakini Omar alikuwa anagusia pia mahitaji ya Yanga kwenye usajili. Mimi nitaelezea eneo lile la mlinzi wa kushoto, nitazungumzia eneo la kipa, na nitazungumzia eneo la beki wa kati.
Eneo ambalo halina mwenyewe.
Haya maeneo matatu. Mlinzi wa kushoto amezoeleka kumuona watu wakiwa fit. David Bryson anacheza, Yasini anaingia, si ndio? Baadaye watu wakawa wanaumia, akawa anaingia Kibwana. Kibwana naye aliumia, ikalazimika Farid Musa acheze. Kwa hiyo wana watu wanne kwenye haya maeneo. Lakini ukiwaangalia kwenye level ya nchi hapa, unaweza kusema hawana issue sana.